Nchi yetu inalilia mabadiliko. Watu wamefanywa maskini, rasilimali zao zinauzwa kwa Wachina. Watu wanahitaji uongozi mbadala. Uongo kweli? Na uongozi mbadala huwezi kupatikana kwa njia hizi, kwa uchaguzi huu. CCM hawataki uchaguzi huru kwa sababu wanajua hawezi kushinda kwenye boksi la kura. Wewe unayesema twende kwenye uchaguzi kwa njia hizi, wewe unaunga mkono CCM, huungi mkono mabadiliko ya wananchi wanayoyataka. Kazi tulionayo, tupeleke petition, na inawatisha sana. Kuna karatasi za petition tumezunguka, mwenyekiti na mimi nimepata taarifa ya ndani. Na advantage ya kuwa kiongozi, mimi nimegundua ukiwa kiongozi wa juu humu kuna taarifa vinapita kwako hivi unavyo. Kwa hiyo mwenyekiti wetu hatuongozi kwenda shimoni, na mimi namsaidia, tuko na shehe hapa, hatuwezi kwenda shimoni. Na mwenyekiti anajua vile vile, akitaka kwenda shimoni na mimi nikaona nitaenda shimoni, nitamwambia mwenyekiti hapo tunaenda shimoni. Kwa hiyo hakuna namna mtu kuwa na hofu hapa. Iko hivi, hawa jamaa wanatetemeka kweli kweli. Tusiwasaidie. Tusifanye nini? Tuwasukume kwenda shimoni wanakoelekea. Hakuna uchaguzi utakuwa na uhalali nchi hii bila Chadema. Haupo huo uchaguzi, haupo. Kwamba Chadema haipo, nani atakuona kwamba wewe utayumba kutoka siku ya kwanza? Watu wetu wanauawa. Tunataka tuende kwenye uchaguzi za vita. Wenye vitu wa vitongoji ameuawa hapa Singida, kitongoji tu. Alafu mtu anatuambiaje ubunge ndio watakupa? Kuna wengine wanafikiri oh, tukienda tutapata 5% si nini, tutapata viti. Hata wengine kama wanakunyima 5% ya kwenye kitongoji watakupa 5% uqualify kupata ruzuku. Hivi tunaongea mambo tumesinzia au tunajua mambo watu tunaodili nao? Watakupa 5% ya viti maalum, upate kiti maalum upeleke bungeni. Hawa watu hawana aibu.